Hapa tuko na Emmanuel Kusanja. Emmanuel Kusanja tuko naye hapa. Huyu ni msanifu lugha. Kusanja, karibu sana bwana.
Asante sana, asante sana Bwana Mtei.
Mimi ni Samson Charles.
Samson Charles. Yeah.
Mtei huyo hapo na Exaudi hapo.
Sawa sawa sawa, zimefika kote.
Bwana, tukisikia msanifu lugha.
Naam.
Unasanifu vipi lugha? Tupe some intro.
Kwanza msanifu lugha ni sawa na kuanza na hilo neno lenyewe, msanifu ni nani? Msanifu ni mtu ambaye anapitia kwenye vile viwango, vile vigezo ambavyo vipo ili kuthibitisha jambo fulani liwe vizuri. Sasa kwa upande tunafahamu sana kuna watu ambao ni wasanifu majengo, manake anatakiwa awe na vile viwango vya kupitisha jengo fulani liweze kuwa katika viwango bora vya ujenzi, yani manake lionekane kwamba limepitia katika vitu ambavyo vinastahili. Na kwa upande wa lugha hivyo hivyo, kwamba ukiwa msanifu lugha manake ni mtu ambaye unajua unatakiwa uwe na vile viwango vya kimsamiati, viwango vya jinsi neno linatakiwa likae namna gani, lilianza namna gani, ujue vitu vingi kuhusiana na lugha.
Au sio? Lifika fikaje?
Naam, naam, naam.
Sasa hebu kwa mfano hebu tusanifie lugha hapa kwa sasa hivi tusikie jinsi lugha inavyosanifika.
Kwa mfano hata jinsi ambavyo unapaswa kutumia neno kulingana na muktadha, na pia utumie neno kulingana na ile maana yake linamaanisha nini. Kwa mfano unaona kuna watu wengi sana wanakuwa na bananga maneno, wanakuwa na bananga lugha, wanakuwa wanatumia lugha visivyo.
Okay.
Sasa sisi tunasaidia kuweka hii lugha vizuri. Kwa mfano kwa sasa hivi tumeona watu wengi wakiwa wanatumia maneno ambayo yanaweza kawa yasiwe kwenye muktadha ambao ni rasmi au muktadha ambao ni mzuri unaofaa kukaa pale. Kwa mfano mtu anaweza kawa ameathirika na jambo fulani, lakini mtu akamuita muhanga wakati mtu ni mwathirika huyo.
Okay. Okay.
Kwa mfano labda inaweza kutokea nasema wahanga wa mafuriko, hapana.
Wahanga wa mafuriko badala ya waathiriwa wa mafuriko.
Ama mtu ambaye ameathirika kwa mafuriko hayo, kwa sababu mwathirika ni yule mtu ambaye anakutwa na jambo ambalo linamuumiza ama linaondoa hata uhai wake bila yeye kutarajia.
Okay.
Lakini muhanga ni yule ambaye yeye anajitoa mwenyewe kwa ajili ya ama jamii yake ama nchi yake ifaidike kitu fulani.
Anajilipua. Aha, bana, nataka nitoe credit. Tunaye fundi mitambo yetu hapa anaitwa Sele.
Naam.
Huyu nadhani ni mdau wako hata kama hamfahamiani. Yeye ndo anayegombana na watangazaji wote humu ndani kuhusiana na haya maneno mawili uliyosema.
Naam, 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 naam.
Mwathirika na mhanga. Na kila siku anasisitiza huwezi ukaita mtu aliyepata majanga labda ya moto
Naam. Nasema mhanga.
mhanga. Mhanga ni mtu anajilipua kwa ajili ya kuua watu wengine naye afe. Ya matera taxi, si ndio?
Yeye anajitoa yeye.
Mwathirika ni masuala labda ya moto, mafuriko, sijui nini, maporomoko, majanga yote.
Hajajiandaa na hilo jambo lakini limempata.
Anaathirika.
Naam.
Sasa kwa hiyo kumbe nyinyi ni watu wa muhimu sana. Tukija kurelate katika upande wa baba ambaye ana mchango mkubwa vile vile katika kukuza Kiswahili.
Naam.
Kuzungumza Kiswahili huwezi kumkosa baba ambaye leo tunamcheki kwa sababu kuyakutanisha makabila 120 plus yaongea Kiswahili.
Naam.
Asi sio mchezo.
Na si Kiswahili tu, na anahitaji watu wazungumze Kiswahili. Alikuwa anahitaji watu wazungumze Kiswahili mufti, Kiswahili ambacho ni bora kabisa, Kiswahili fasaha.
Kiswahili mufti.
Na sio kama jinsi ambavyo watu wengi wanavyofanya na wewe ukiwamo. Yaani kwa mfano hauwezi kuongea neno sentensi nzima hujachanganya na neno na lugha nyingine.
Aha.
Sasa wasikilizaji wako wanakuwa wako aina tofauti tofauti. Akiwa kwa mfano kuna bibi yupo kijijini hapo ama kuna haelewi Kiingereza, unavyoweka neno katikati ya neno lingine, unavyochanganya msimbo, unafanya sema sasa huyu anaongea nini?
Haelewi. Unamchanganya. Aha.
Lakini pia unaweza ukatupa uzoefu kwamba wewe nini kinasababisha unaona kwamba ukiongea lazima utaweka neno la Kiingereza au lugha nyingine yoyote.
Lingine.
Kwenye urasimu wa utumiaji wa lugha unatakiwa utumie, kama unaamua kuongea Kiswahili unaongea Kiswahili, kama unataka kuongea Kiingereza unaongea Kiingereza. Lakini nafikiri pia hii ni kwa sababu ya mchangamano wa watu, jinsi utandawazi unavyofanya. Kwa hiyo ni madhara Ya upande wa utandawazi. Lakini kwa upande wa Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi ambaye pia mwanzo kabisa hakuwa mtu ambaye anakifahamu Kiswahili.
Okay.
Lakini alijifunza Kiswahili na anamsifu sana mwalimu wake ambaye ni Mbondei alisema. Mwalimu wake alikuwa ni Mbondei kutoka Tanga. Kwa hiyo alimfundisha sana kuhusiana na Kiswahili. Lakini tukija kwenye mpaka tumpate Mwalimu Nyerere na mchango wake kwenye Kiswahili, inabidi tujue kwamba kuna historia. Yaani lazima urudi nyuma, uone Kiswahili kilianzaanzaje, kilifika hadi hapo kilipofika, kwa sababu kipindi cha Mwalimu Nyerere ni kipindi cha ukoloni. Kipindi ambacho sasa watu wa Tanganyika na Afrika Mashariki walikuwa tayari wapo chini ya koloni, ambao wakoloni wale walikuwa wakiwasumbua, na ilikuwa ni Afrika nzima.
Ndio.
Sasa kuna kipindi ambacho utawala wa kikoloni, kipindi cha baada ya radi ya vita ya pili ya dunia, ambako sisi tulikuwa chini ya Mjerumani, lakini Mjerumani alivyoshindwa, basi kwenye vita ya dunia ya pili, sisi kama Tanganyika tukakabidhiwa kwa walezi ambao walikuwa ni Waingereza. Sasa wale Waingereza walikuwa wakimiliki Tanganyika, wakimiliki pia na Kenya pamoja na Uganda. Sasa kulikuwa tayari wameshatengeneza mfumo ambao ulikuwa ni wa utawala. Mfumo wa utawala ulikuwa unatumia lugha ya Kiswahili, walikipendekeza Kiswahili kitumike katika utawala wao.
Okay.
Ili waweze kuwapata watu. Unajua kulikuwa na
Lazima wakusanye watu, waweke pamoja.
Naam. Na ndio maana kuna vyuo vilikuwa vimeshaanzishwa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa bado hakijawa chuo kikuu cha Dar es Salaam, kilikuwa ni chuo kishiriki cha chuo kimoja wapo cha Uingereza.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwao ilikuwa ni rahisi kuweza kuwapata wale watu ambao watakuwa wanafanya kazi chini yao wale Waingereza. Kwa hiyo baadaye Kiswahili kilianza kuwa na mashiko kwa katika hii Afrika Mashariki, na ikaundwa kamati ya kusanifu lugha miaka 1930 na kitu, 25 30, ambako kulianza kamusi ya kwanza kabisa ya Kiswahili na Kiingereza ambayo ilitungwa na Frederick Johnson. Kwa hiyo pale ndo tunaanza sasa kukizungumzia Kiswahili vizuri, kwa sababu tayari kimeshasanifiwa miaka hiyo. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere
hata mwalimu hapo ana miaka michache.
Naam, ndio maana nataka tuone sasa jinsi ambavyo tunaweza kuunganisha kutoka kwa Mwalimu Nyerere kuja kukiendeleza Kiswahili. Maana yeye pia ni kama nilivyosema pale awali kwamba hakukisoma, hakukijua mwanzo, lakini alikuja kufundishwa. Ujue huyu alizaliwa huko Butiama. Kwa hiyo ni sehemu ambako pia na, ni mkoa ambao una makabila mengi Lakini yeye kwa jinsi ya utashi wake na pamoja na viongozi wenzake, tusiwaache wale wengine, kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi, tutamzungumzia zaidi, kwa sababu usingeweza kwenda peke yako na yeye hakutaka kwenda peke yake.
sana.
Kwa hiyo wakati wanapambania uhuru, basi vile vyama vya mwanzo kabisa, tuzungumzie tu TANU, tusiende kwenye TANU, wakawa na ahadi zao ambazo zile ahadi zilikuwa zinawaweka watu pamoja.
ndio
Siasa zilikuwa zikifanywa kipindi hicho, walikuwa wakitumia lugha ya Kiswahili kuwaweka watu pamoja ili waweze kujua adui wetu tunapambana naye namna gani, tuondoe vitu gani ambavyo vilikuwa vinatukera kutoka kwa adui wetu.
ndio
Kwa hiyo wenyewe wakaona zile ahadi ambazo zilikuwa zimewekwa, ahadi za mwanatano, ambazo wao hata shuleni walikuwa wakiziimba. Kwa mfano ahadi ya kwanza inasema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Ndio.
Kwa hiyo kama jicho lao ama akili yao ilikuwa ikiona kwamba binadamu wote ni ndugu, alafu Afrika ni moja.
ni moja,
Alafu ahadi ya pili inasema kwamba nitatumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitatumikia
nchi yangu na watu wake wote.
Alafu tena ahadi ya tatu nasema nitajitolea nafsi yangu kuondoa umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Unaona hizo dhuluma haitakiwi.
kabisa
Kwa hiyo wakati wanajiandaa kupambana na adui, wanatembea na misingi ya namna hii. Msingi wa nne unasema rushwa ni adui wa haki, sitopokea wala kutoa rushwa. Aya, unaona Alafu msingi wa tano unasema cheo ni dhamana.
kabisa.
Cheo
ni dhamana.
Kwa hiyo
unajua hiyo misemo unayosema Ima mpaka leo inasemwa semwa. Mpaka leo yani.
Kwa sababu ukiangalia 1999 wakati wa kifo cha Mwalimu, miaka 25 leo. Huyu ni mtoto ambaye hata kuoa anaweza akaoa akaolewa. Wa kike ndo kabisa na watoto. Sasa haya mambo unayosema cheo ni dhamana natamkwa sasa hivi.
Lakini alikuwa hapo tangu.
Yalikuwa hapo kwa sababu nazungumza mwaka 930. Mwalimu Nyerere kazaliwa 922. Si ndio? Sasa hata yeye alikuwa tuseme mtoto wakati haya anakuja.
Sasa haya yanazungumzwa kipindi ambacho na yeye sasa ameshasogea, kwa sababu hapa ni kipindi cha 5.
Ya.
Miaka ya 50 na kitu.
Aha, okay.
Wakijiandaa kutoa nini? Kumtoa adui wao ambaye ni alikuwa mkoloni
Mwingereza. Sasa ndio tukija sasa hivi unajua, of course kuna historia kama hizo haziwachoshi vijana, lakini wanapenda kusikia.
Naam.
Na zinadumu kwa sababu pia kuna maeneo muhimu yamepewa majina ya baba. Viwanja vya ndege, barabara kadhaa, maeneo kadhaa.
Naam.
Ukizungumza katika eneo la Kiswahili hapo, sasa hivi kuna watoto maarufu sana, watoto wa 2000, unawasikia?
Naam.
Sawa.
Na sijui kama umo ndani, tuendelee tu.
Ongea tu, ongea.
Ndio sijui kama huko ndani umo au umepisha kidogo.
Mimi Mimi
Sasa si ni swali.
Mimi hapana. Mimi ni muhenga kabisa. Mimi muhenga, mimi nimemkuta rais wa awamu ya pili.
Umemkuta.
Hey.
Aha.
Sema alikuwa sina ufahamu. Yeye nimemkuta.
Sasa
Mzee Ruksa. Aha. Mimi nimezaliwa Mzee Ruksa ndo mambo yanaingia, mavitenge, mamitumba.
Kwa hiyo unazungumzia kwenye miaka ya 80 na kitu.
Hey, mimi niko vizuri.
Basi sawa.
Hivi unajua huu mwili usikudanganye kuniona mimi mdogo. Mimi ninakunywa sana maji na nafanya sana mazoezi. Ila mimi wale wanaosema life begins at 40, niko hayo maeneo.
Safi sana.
Kwa hiyo watoto 2000 simo kabisa. Sasa kwa watoto 2000 bana, issue ni ukijaribu kuangalia ni watoto wanaokuza lugha.
Naam.
Sawa, umetamka hapo masuala ya lugha, lakini lugha inakuwa. Wao wapo sahihi. Na unajua lugha za mwaka 2000 baba amejitahidi kufanya mambo hayo wa taifa na nini na nini na huko nyuma. Sasa tukija hawa ni watoto ambao wewe ukiangalia kwa historia wanazosoma darasani. Sasa bahati yao nzuri kwa kweli, mitandao sasa hivi ipo. Na mtu anaweza kaingia YouTube akacheki Baba Taifa, hotuba za mwaka 95, hotuba za mwaka 90, 94 akacheki. Unadhani wameiva katika muktadha wa kusema sasa hawa ni watu ambao wanajua tumetoka wapi kiutawala, wanajua tumefundwa vipi, kwa sababu ndio viongozi watakuja baadaye, wanajua nani katutoa kule katutuleta hapa, huyo Nyerere ni nani, tunamwenzi vipi katika misingi uliyotamka hapa mitano: sintatoa rushwa, sintapokea kutoa, nitakuwa mwadilifu, nitaipigania nchi yangu kuondoa maradhi na wote. Hawa watoto wa 2000 hawa ambao in 10 years lakini sio in 10 years. Unajua kuchagua serikali za mitaa miaka 21 sasa hivi unagombea. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na wenye viti wa serikali za mitaa ambao miaka 21 kuendelea. Vipi, unaonaje hawa?
Kwanza tukubali kwamba jamii inarithi kutoka kwa waliotangulia. Sasa kama kuna urithi, kama jinsi ambavyo hata lugha yenyewe inarithiwa, basi tufahamu kwamba wapo ambao watakuwa wanaifahamu vizuri hii misingi. Ili ilikuwa ni misingi ya tano ambayo ilihamia kwenye upande ikaja ikawa misingi ya CCM. Lakini tunapozungumza kuhusiana na vijana wa sasa hivi, manake awe ni kijana ambaye kama unajua kuna vijana ambao wanajitambua na wanajua kabisa mimi nitakuwa kiongozi, yani anajitabiria kuwa kiongozi, atatafuta misingi na njia ambayo itamfanya yeye afike kuwa kiongozi. Tena sio kiongozi tu, awe kiongozi bora. Huyu lazima atafahamu historia ya nchi yake, atajitengeneza kuwa mzalendo, ambao ndio ilikuwa ni msamiati wa Mwalimu Nyerere wa kutaka watu wawe wazalendo. Mzalendo ni nani? Mzalendo ni mtu yule ambaye anathamini kitu chake, anathamini nchi yake, anathamini vile vilivyopo ndani ya nchi yake, anapenda nchi yake na anaipenda kweli kweli, sio kidogo, maana hana sehemu nyingine tena.
Ndio.
Na ndio maana ukisikia hata hizo nyimbo za zamani za kizalendo zikiimbwa, unaona kabisa kwamba hapa kuna jambo, ile kinatazama ramani utaona nchi nzuri, wataziimba. Kuna watu ambao kwa mfano niseme tu kweli hapa, watu ambao wamepita kwenye upande wa JKT ama walioko jeshini ama wapi, wanafahamu uzalendo vizuri kuliko wale ambao hawajapita huo upande. Kwa hiyo kikubwa Na huko wanaenda watu wa aina zote. Walienda wa miaka 1980 na kitu, wameenda wa miaka 1990 na kitu, wameenda hadi sasa tunavyozungumza 2000, wanaenda kule. Kwa hiyo ule uzalendo bado upo, lakini kinachotokea ni kwamba kuna idadi watu wameongezeka. Kuna wengine mlengo wao haupo katika upande wa kuwa viongozi wala kuwa nini. Ndio hao hata leo hii ukiwaambia kuhusiana na kupiga kura anakuwa kama bado hajajitambua fulani hivi.
Haelewi nini nini.
Ukimwambia kuna kupiga kura au ukimwambia hata kuhusiana na matumizi tu ya Kiswahili ambacho ni fasaha. Na hata leo hii kuna mtu anaweza kawa hajui kabisa kwamba huwa kuna maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Ni kwa sababu tu ya wapi amechagua kuwa na kipi amechagua awe. Kwa hiyo ndio inaanzia hapo. Kwa hiyo kikubwa ambacho naona kuna watu wengi ambao kwa kipindi hiki wanaibua msamiati sawa, lakini msamiati ambao saa nyingine unaibua unakuwa
Haukubaliani nako?
hauingii vizuri.
We binafsi kama msanifu lugha, we hukubaliani nayo?
Naam. Hapana, lugha ina nani, ina sifa kama mwanadamu.
Inakuwa.
Inazaliwa, inakuwa, inatandawaa.
Okay.
Saa nyingine
Kwa hiyo unakubaliana nazo?
isipoibua vitu ujue hiyo inakuwa ni mfu. Kwa mfano kuna maneno ambayo yaliibuka zamani, yalikopwa labda kutoka kwenye lugha nyingine huko. Yalipo maana ilipo kwenye lugha zile sio sawa na maana ambayo Kiswahili kilichukua. Kwa mfano kuna neno kama bedui.
Bedui, nilisikia.
Sio kwamba huyu bedui bwana. Sasa bedui ni nani? Bedui kwenye hili neno ambalo limetokea kwenye Kiarabu. Bedui. Bedui ni mtu wa mashambani. Yaani mtu ambaye ni wa mashambani huko.
Okay.
Huyu ni bedui. Lakini kwenye upande wa Kiswahili likachukuliwa kama ni mtu katili.
Mbabe.
Mtu mbabe, mtu katili. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo liliibuka, yanaanza kama yanaanza kuchukuliwa kama misimu hivi, lakini unakuta kumbe yana chanzo yanakotokea.
Usiniletee ubedui.
Manake wewe usiniletee ubabe, usiniletee ukatili, usiniletee mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo lakini msingi kabisa wa neno bedui lilikuwa ni watu wale wa mashambani. Kwa hiyo Waarabu walipokuwa wakija walikutana ama na watu ambao walikuwa wakiwapa wakionesha kutokuwakubali labda.
Okay.
Sasa Waswahili wakalichukua kama ni hawa watu walioleta kutokukubaliana na Waarabu kipindi hicho, labda walikuwa si watu wazuri, walikuwa kama ni watu wakatili kwa Waarabu.
Okay.
Kwa hiyo ndio likachukuliwa kwenye kwamba kwa ufasaha wake kwenye Kiswahili liwe ni mtu katili, bedui.
Wabaya. Sawa sawa.
Lakini bedui anatumika mpaka leo. Nani unasikia bwana huyu jamaa bedui sana huyu.
Bedui.
Limeenda mbali mpaka mtu anasema bwana huyu kauzu. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yanakuwa yanaibuka, lakini hayo maneno yanachukuliwa yale ambayo yanakuwa yana mashiko fulani hivi yanachukuliwa.
Aha. Sasa bwana, saa 1:57, 1:57 saa za Afrika Mashariki, inakaribia kabisa kuwa na dakika 58 ukisikiliza Super Breakfast East Africa Radio. Mimi ni Samson Charles. Niko hapa, unayemsikia bwana huyu ni msanifu lugha. Yaani lugha yeye anaisanifu. Sawa eh?
Si sanifu na isanifu.
Unaisanifu. Yeah, okay, sawa. Asante kwa kuniweka sawa. Huyo ni Emmanuel Kusanja ambaye niko naye na kufahamisha kwamba bwana leo Jumatatu katika kipindi cha Pilika pale cha kina Rita Chiwalo, Yusta Msowoya pale, kina Shani pale, unasikia bwana mengi sana. Sasa unaulizwa bwana, taarifa ya habari ya kwanza kabisa, hali ya baba wa taifa amelazwa London St Thomas. Kila siku hali ya baba wa taifa. Sasa tulivyosikia wimbo wa taifa unapigwa by ilikuwa saa 5:05 kuelekea saa 4 saa 5 hivi. Alafu unajua kipindi kile, sijui kama ima utaniunga mkono. Kipindi kile unajua wimbo wa taifa ni ukipigwa ni kitu sensitive mno. Sio kwamba umepoteza ladha sasa hivi, ila ukipigwa sasa hivi unaweza kupiga wimbo wa taifa lijitu linatembea tu. Lakini ukipiga wimbo wa taifa lazima mtu asema something is, kuna jambo bwana, si ndio?
Nafikiri kwa mtu ambaye atakuwa anasikia wimbo wa taifa afu anatembea, kuna namna ambayo hajakaa sawa.
Yaani unajua mpaka uambiwe simama, wewe kuna kitu hujafunzwa.
Kuna kitu hujafunzwa.
Sasa sisi ule unapiga wimbo wa taifa, nikaona amekaa mzee Mkapa, pembeni alikuwa amekaa marehemu Mkapa, alikuwa amekaa na mstaafu Sumaye. Nakumbuka kabisa yani.
Safi sana.
Likatangazwa jambo bwana.
La kusikitisha.
Kwa na hiyo kumbukumbu kabisa. Na huwezi kuamini hata shule sikuenda. Nakwambia ukweli, yani nilisema kwamba leo hamna shule. Unajua si miaka yetu tulikuwa tunasema hamna shule, japo shule ipo. Tunasema hamna shule na shule sikuenda. Kaa home. Kama dakika kadhaa nyimbo zikaanza kupigwa
Za maombolezo.
Za maombolezo. Marehemu Captain Komba. Ndugu wa Tanzania, ndugu wa Tanzania. Basi kitu kikaanza kupigwa. Kulikuwa jirani yetu sisi ndio amenunua TV bana. Tulikuwa tukiingia kwake lazima tukaoshe miguu. Ila alikuwa anaturuhusu bila hata kuosha miguu, kila mtu akaangalie baba hayupo wa taifa. Sawa sawa.
Ilikuwa balaa. Balaa sana.
Wewe una hiyo picha lakini ulikuwa la ngapi?
Mimi Nyerere anafariki nilikuwa darasa la 4. Nilikuwa darasa la 4. Kwa hiyo nakumbuka vizuri, na sisi tulikuwa tukifundishwa kwenye madarasa haya, tulikuwa tunajifunza uraia, tunajifunza siasa, na alafu kuna maarifa ya jamii. Kwa hiyo kwenye upande huo na historia tulikuwa tunajifunza. Kwa hiyo ukimsemea Mwalimu Nyerere, ukisemea Milton Obote, ukisemea ukisemea mzee wa Zimbabwe Robert Mugabe, ni watu ambao na pia na hayati Mandela.
Samora Machel, Robert Mugabe.
Ni watu ambao kipindi hicho ulikuwa unaongea sana Na utaongea vyama ambavyo tulikuwa tuvisoma vilikuwa kama ANC, kulikuwa na vyama vile MPLA ambayo ilikuwa sio Mpula.
Wanatajwa kweli. Mpula. Kwa nasoma hivyo hivyo Mpula.
Kulikuwa na vyama kama 6 hivi au 7 ambavyo ulikuwa unaulizwa ni cha wapi. Vya Zimbabwe, vya Angola, vya Namibia. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza namna hiyo. Kwa hiyo wakati wanatangaza wanasema baba taifa amefariki, ilikuwa ni simanzi kubwa sana, na sisi wengine, kwa mfano mimi kilichonipata nilikuwa ni hofu kwamba hivi amefariki huyu ambaye ndo tulikuwa tunamtegemea. Sasa na ile kumbukumbu ya kwamba kulikuwa na vita vya Kagera.
Oh.
Sasa kwamba yeye ndo alitusaidia kufanya hivyo kushinda.
Yeye ndo alituambia bwana nguvu na uwezo tunao Nia tunayo.
na nia tunayo na tutawapiga. Kwa hiyo ikawa kwamba sasa kama amefariki, wakiamua sasa warudi itakuwaje?
Aha, wewe ulikuwa na hofu hiyo. Mimi nilikuwa na hofu ya, unajua uwepo ule uwepo wake. Hata kama alikuwa labda anaumwa kitandani. Lakini ni uwepo ulikuwa unasaidia kusema hata kama kuna fisadi sema wewe unajua Nyerere yupo.
Si ndio nakwambia.
Unataka kuiba mali za umma. Hivi una habari Nyerere yupo? Akipata taarifa. Yeye unajua ile uwepo wake sasa walau utishie. Sasa nikasema du, sasa baba yupo sasa inakuwaje sasa?
Na ndicho ambacho mimi nakwambia hapo kwamba sasa tukaanza kuogopa kwamba sasa itakuwa namna gani? Sasa watu watarudi. Ninafikiri yote haya ni kwa sababu ya ile misingi ambayo alikuwa ameshaiweka pamoja na wenzake ya kuwaweka watu pamoja. Unajua Mwalimu Nyerere kwenye uongozi wake ndipo ilianza, kulikuwa na walimu wa upe kama unakumbuka. Kwa hiyo ile elimu alikuwa akiitoa vijijini na ile elimu ilikuwa ni kwa ajili ya watu wazima.
Of course.
Ngumbaru hao. Kwa hiyo watu walikuwa wakijifunza na kufundishwa elimu ya watu wazima. Kwa hiyo vijijini huko kulikuwa na vituo vya kufundishia watu na pia kukawa na maktaba mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha kusoma na kuandika, kufundisha maarifa ya jamii kwenye kulima, umuhimu wa kilimo. Kwa hiyo watu wakawa wanafundishwa vitu namna hiyo. Kwa hiyo kwenye uzalendo kuwaweka watu pamoja kulimfanya Mwalimu Nyerere akichukua Kiswahili ambacho kilimsaidia yeye kuungana na wenzake akakiwekea misingi. Ndio maana likaanzishwa Baraza la Kiswahili la Taifa ili lisimamie na redio ambayo ilikuwa ni moja tu kipindi hicho.
Bana. Unakumbuka?
Redio Dar es Salaam Tanzania. Na ilitumika pia kufundisha Kiswahili ili watu wajue, na pia ulitolewa waraka ambao uliwataka wakuu wa mikoa na wakuu wadogo wote watumie Kiswahili katika shughuli zao zote za utawala.
Sana.
Kwa hiyo Kiswahili kikaanza na alitoa huu waraka alitoa ni Kawawa ambaye alikuwa ni kiongozi chini yake. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo watu walikuwa wakishirikiana, ule umoja ambao walikuwa wanautaka kwamba nitatumia elimu yangu kwa ajili ya jamii yangu au kuendeleza nchi yangu na nitashirikiana na wenzangu kuijenga nchi yangu, ilisababisha wao wazidi kuwa na umoja. Na ukumbuke ilikuwa ni sera ya ujamaa na kujitegemea.
Oh, kabisa.
Kwa hiyo maana inabidi sisi tujue kwamba sisi ni sisi, tuende na hili tulilonalo. Na mataifa mengi yalibadilisha, yalitumia lugha za kigeni, lakini taifa la Tanzania ambalo sasa ilikuwa ni Tanganyika likaja kujiunga na Zanzibar tukapata Tanzania ambayo wao waliamua kutumia
Kiswahili.
Ambacho watoka nacho mbali, ilikuwa lugha ya ukombozi.
Ima mtu akikuuliza uishi uirudishe dunia ilipokuwa wakati wa Nyerere ama tusonge nao hapa tulipo?
Mimi mtu akiniuliza unajua
Kwa mfano Mungu sasa ndo anataka nizoe. Oh, nirejeshe dunia pale ilipokuwa. Hakuna social media, hakuna nini, hakuna. Yaani vile vile na nguo zilizokuwepo miaka ile na nyumba zilizokuwepo miaka ile nini na nini. Barabara.
Mimi nakubali katika kuendelea. Yaani hatuwezi tukarudi nyuma na huwezi kuililia jana. Jana imekwisha kupita. Na hata kama ukitaka jana nyingine ina maumivu zaidi kuliko hata leo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo jana tuitumie kama historia, lakini historia ambayo
Sasa unajua jana kuna maeneo inaumiza. Kwa mfano hiyo zamani watu walikuwa wanakaa pamoja.
Sawa.
Sasa hivi ima mkifika kwenu kule mkienda Christmas, mkishamsalimia bibi shikamoo, kila mtu anaingia mfukoni anachukua smartphone anainama.
Ni sawa. Kuna kila kitu kina sehemu mbili, kina pande mbili, kina upande wa faida na upande wa hasara. Zamani kupeleka habari kama hivi, ujue tuna hizo enzi unazozisema, tunarudi kipindi cha redio moja ambapo wewe usingepata hata ajira. Kwa hiyo kila kitu kina faida na hasara.
Ningekuwa MC.
MC ulikuwa kipindi hicho. Sasa ndio watu wanasema hivi.
Okay.
Tukubali yale ambayo yapo yaliyokuwa yanafanyika kipindi hicho yatumike, hata kama yalikuwa na maumivu, lakini yawe ni kwa ajili ya kutusaidia sisi. Hebu fungeni hapa. Hivi unakumbuka zamani kulikuwa mtu anafika anafunga baa. Anafunga baa kabisa kwamba watu wengine hawatumii kabisa. Amenunua vitu vyote.
Siku hizi sijaona hiyo.
Atatumia na wale sasa hivi kipindi kingine hiki ndugu yangu.
Sawa.
Mapambano ni mengi. Mapambano ni mengi. Hayana kuna watu wengine wanakuta ni washinzi. Na mshinzi Huyu mshinzi ni mtu ambaye yeye anatoka na kwenda kukaa kwa mtu siku nzima.
ni nani?
Yaani hana shughuli maalum kwa yule mtu, lakini anaenda tu kwa ajili ya kusogoa ama kupiga story tu na mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani anakaa tu pale, hafanyi kazi nyingine.
Bana Ima, Instagram unapatikanaje? Manake
Instagram ni Kusanja Emmanuel.
Emmanuel Kusanja.
Ukiandika tu Kusanja Emmanuel,
Hata Facebook ni hivyo hivyo.
Kusanja Emmanuel.
Mimi nikutakia siku njema ya kuendelea kumwenzi wewe bwana, kwa sababu una mambo mengi sana ya kuendelea kutufundisha kama vijana Kiswahili fasaha. Asante sana kwa muda wako bwana.
Nashukuru sana pia.
Ya. Bwana, ndio vile saa 2:20.